Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake aliyoifanya katika vyombo vya habari vya kielektronika vya IPP yenye lengo la kuangalia changamoto ambazo sekta hii inakabiliana nazo. Waziri Nape amesema anafahamu wakati umefika sasa wa kufanya mabadiliko katika baadhi ya sheria na kanuni ambazo wakati mwingine zinavibana vyombo vya habari kutimiza wajibu wake kwa jamii ipasavyo.
Mimi kwangu siamini kwamba kamati ya maudhui kazi yake ni kupiga faini.
Ah, ndio kazi yao.
Kazi yao lazima itoke kwenye kupiga faini iende kwenye kuelezana na to argue kwa merits.
Ah, hiyo ndio ilikuwa kazi yao, to be honest. Yes.
Sasa ukiwaambia watakwambia sheria. Kwa hiyo sheria tukashughulike nayo basi. Na mimi natamani, kwa kuwa mimi ndio naipeleka sheria bungeni, lakini kanuni, bahati nzuri kanuni mwisho wake ni kwa waziri. Na ukisoma hukumu nyingi wanacheza na kanuni. So it's me to change.
Yes.
Bas.
Kwa kweli itatusaidia sana.
Na mimi ndio huko nataka twende. Lakini nikasema nisiende kama ninavyohisi mimi, niende kama mahitaji ya wadau yalivyo. Na ndio maana swali langu ni hilo tu, mnakwazwa wapi? Tukae chini tuone kama pana uwezekano wa kubadilisha, tubadilishe.
Kuhusu ufichwaji wa taarifa mbalimbali ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya taasisi za serikali mara waandishi wanapohitaji taarifa hizo, serikali imesema wanalifanyia kazi na watahakikisha hilo linakwisha, na watumishi watakaobainika kufanya hivyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, kama ambavyo mkurugenzi wa habari maelezo Dr. Abbas Hussein anavyoelezea.
Ambao watu wengi walikuwa wanadhani kila kitu ni siri, labda hiki hakifai kusemwa, hiki sio mimi, hiki labda ni waziri, kila mtu anakimbia majukumu. Tunajaribu kuweka mfumo ambapo kuanzia afisa habari awe na habari. Na mimi kilio changu kikubwa ni afisa habari awe na habari, kwa sababu huyu ndio contact person wetu.
Na habari, yes. Yes.
Hata mimi binafsi ninapofuatilia baadhi ya taarifa za serikali huwa siwapigii mawaziri, nampa benefit afisa habari, je, hili unalijua? Sasa nikishagundua tu afisa habari huyu kila ukimpigia, mkurugenzi hiyo sijui. Kwa hiyo tuvumilieni, tunajaribu kufanya hizo transformation. Na kingine ninachoambia watu wa habari ni kwamba popote pia unapokwenda kwenye taasisi ya serikali ukikwamishwa nijulishe.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Bi Joyce Mhavile amesema ni wakati sasa mamlaka zinazohusika kusimamia vyombo vya habari ikiwemo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kushirikiana na vyombo vya habari kwa karibu kwa lengo la kukuza tasnia ya habari nchini, ukiachilia mbali kutoa tu adhabu.
Issue ya sheria jamani, turekebishe so that we grow the industry.
Kabisa, kabisa.
Baada ya kuretard, yani ukifikia hamna broadcast hata mmoja ukimtajia TCRA atafurahi. Anasema TCRA, oh no. Mimi nakumbuka tulikuwa kwenye kikao siku moja, nilikueleza mkurugenzi, nilikwambia, nikasema ni kwa sababu gani tunaitwa TCRA kuja kuadhibiwa? Why is it that we are always being, like hatuji tukasema tuongelee the growth iliyopo, na nikaomba jamani, njoni muangalie tunafanya kazi, mjue what we are facing. Yani hivi vitu tuliomba, so that uhusiano. Unajua ukishasikia TCRA unasema here we go again, sijui tutapigwa fine, sijui tutafungiwa, sijui, which is not correct. We are not helping the industry. Na nakumbuka wakati ule Gunze alikuwa mkurugenzi, alisema fear yake kubwa ni colonization of the mind through the media. Na especially kwenye broadcasting. So alisema it's very important kwamba to protect local industry. It's very important.
Mheshimiwa Nape pia amepata fursa ya kujionea namna vituo vya ITV Radio 1, Capital TV na Radio, East Africa TV na East Africa Radio vinavyofanya kazi, ambapo amevipongeza na kusema serikali inatambua mchango wa vyombo hivi katika kuhabarisha jamii juu ya mambo mbalimbali na yenye tija katika maendeleo ya nchi. Juliet Robert, ITV.